Rodire mwiri na sina hiyo mafuta, niko na hapa ama namna gani? Niko na hapa. Kwa vile nilienda nikasema hiyo 700 million haitakuwa inatumika kwa hiyo njia tena. Nikaenda nikatafuta hii matamu, naona ninaweka sasa na kubadilisha zingine zote zilikuwa mbeleni hapa kaunti ya Kiambu. Sasa mpaka leo nimeweka mataa moja moja 9,000, nimeanza kuweka zingine, na mwaka huu nitaweka mataa 16,000 ndani ya hii kaunti hizi aina hii. Nikiweka hizo, hii taa jioni, mchana inakuanga imepoa vile unaona imepoa, inakunywa jua. Rekirete uguo no riũa rĩranyua. Usiku inajiwakisha yenyewe. Asubuhi saa 12:30 inajizima yenyewe. Na bili yake ni zero, haina bili hata moja. Garantia hiyo taa ni miaka 10. Sasa ile pesa yote 700 million nimechukua nimerudisha kwa basari. Tumefanya vizuri ama tumefanya vibaya jameni? Hapa hii mataa sasa mnaona hapa tumeweka kila mahali hapa Mugutha, tumeweka huko Toll, tumeweka ile ya Monrose Delivery, na hii hapa sasa Mugutha Secondary tumeweka Dekio, tumeweka huko la Eden, tumeweka Judea area, tumeweka Mugutha Rurie, tumeweka kule Angel of Mercy, Sweet Corn Millers, wholesale pale area hapo juu tumeweka Tumaini na Jerusalem. Tayari hiyo mataa tumeshaweka. Ile tunakuja sasa kuleta mwezi wa 5 tena tunaenda zile pahali nyingine hatujaweka. Baada ya mwaka wa 2026 tukienda kwa campaign, nikirudi hapa kuomba kura, mniambie vile hii Juja itakuwa inakaa, especially Murera. Ukienda kila kona utakuwa unatafuta giza unaikosa. Tunapata security mzuri na tunarudisha ile pesa kwa kazi yetu. Niturathie wega ndu itu. Niturathie wega. Sasa unajua hiyo kazi kidogo kidogo ambaye chair amesema hapa na mwalimu, sasa hapo ndio nipo sasa nimeingia kwa kazi ya barabara sasa hii. Mbeleni na mukajiguagira rĩngĩ ona inyuĩ ndamwĩra nĩ mũrĩjiguaga hanini twaiguithania. Mjue hii kazi nilienda kutoa huko mbali, kurekebisha hii kaunti mbali sana. Tateri wa Kioro twa mwando itu ndio tujaribu kurekebisha hii kaunti. Sasa mmesikia tumefanya mambo ya mahospitali, tumeleta juu kidogo, masomo tumeleta juu kidogo. Watoto wenu nyinyi najua mnajua mtoto wote anasoma kwa ile shule ya Wamatangi ECD. Kila siku mtoto akikuja bakuli ya uji ya vitamin. Na mwana ndoragio atekana mamu wanyu ni awira, baba wanyu akoragwo ku, kana ni manager wa bengi, hata mama yule anasafishia wengine manguo. Mtoto wake akiingia ni sawa sawa tajiri. Kila siku bakuli ya uji vitamin, kila siku mayai ya boil kila mtoto. Siku ya Alhamisi paketi ya maziwa kila mtoto. Sasa kwenda mbele, hakuna mtoto ndani ya kaunti ya Kiambu ambaye sijanunulia vitabu ya mwaka mzima, zote ziko kwa shule. Nĩtũrathiĩ wega andũ aitũ. Nigetha mwana ndakeragwo atĩ nĩ waikanga rĩa harĩa wholesale atĩ nathiĩ cukuru ndangĩthoma kana ndarĩ na ibuku tondũ ithe ndanekĩra ngari andũ ira. Twĩ hamwe andũ aitũ. Hiyo ndio mwenendo. So sasa hiyo vile tunaenda mugathikagĩrĩria hanini tondũ ngwendaga kũmwĩra rĩu twĩ wĩra-inĩ wa barabara. Na sasa ndio nimeanza. Na nyinyi mnajua nikisema tutafanya kitu tunafanya kwa roho moja. Tuko pamoja. Mtuvumilie tu kidogo, hii miezi miwili mtaona kazi ya barabara ikianza kufanyika sasa. Nilianza na mashule, nimeenda kwa mahospitali, tumeingia kwa hii mataa, sasa niko kwa barabara. Nimepeana mpaka hizo culverts. Na kwa vile hao viongozi wenzangu wameongea, muthie mwire mheshimiwa Ngatha. Unajua nimuonaga ni ta fitina. Mnaonaga kama inakuwa na hii mambo ya upuzi ya kelele ya mdomo. Mimi sina time hiyo ya upuzi mingi, ya kelele nini kushinda. Nataka tubadilishe maisha ya watu wetu na tufanye kazi ile njia inayofaa. So sasa yeye akitaka kufanya kazi na sisi ajuange mimi kwangu ni unaingia unakuja na roho moja na una haja na watu yako, usikuja na mambo mengine. Uhoro wa siasa ici, unajua mimi nashindango tunafikiri namna gani? Siasa ici ciũkaga ikahũrwo mũthenya ũmwe, andũ magathurwo ũhoro ũgathira, mũrutĩre andũ anyu wĩra. Ama namna gani jameni? Sio kitu ya kushinda hapo kushinda hapo ati kila siku mnataka kuongea mambo ya wewe ati tugathura tugathura. Kwani utachagua na miaka 5? No. Kazi ya siku moja peke yake. Campaign inaanza mwaka wa 2027 mwezi wa 3. Saa hii ingine ni saa kazi. Na rĩngĩ muona ngĩhũrwo, hũragwo tondũ wa msimamo. Mimi nilisema mimi sitaki kwenda pahali popote kuanza kupiga campaign saa hii. Nataka kwanza kufanyia watu yangu kazi. 2027 ikifika saa hizo mimi nitaenda kupiga campaign. Ama namna gani? Kwa vile utaendaje kusema ati unapiga campaign? Utaendaje kupiga campaign na watu wako wako na njaa? Andũ aku nĩ ahũtu na we kũrĩa marori igũrũ ukiuga hey, chagua na ukinya kwanyu Ona nyũkwa ndarĩ kinya irio kwake mũciĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ. Unaona mandugu zako ũgĩũka hau ona kĩrĩa ũrĩte thamaki Mombatha, ũkarĩa hambaga cia Nairobi, ũgĩũka haha nginya mũrũ wa nyũkwa ndarĩ wĩra. Ama namna gani jameni? So sasa utakuwa unafikiri umechaguliwa kufanya nini? So mimi nilisema mwacha nikae hivi na mutikamakagio ni na mwana ndatukorwo hanini. Ona ndahũrwo nĩ ndĩyũmagia ta wakahĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ. Nĩgetha maũndũ ma Kiambu meke atĩa? Mathiĩ wega. Na wĩra ũyũ wendaga kwĩrutĩra na ti wa iguoya na ti andũ a gũtinda makĩrĩrarĩra. So saa zingine hata mkisikia nimenyamaza, hata nikilambwa kidogo na nitandikwe kidogo, nyinyi ni maombi peke yake. Ama namna gani jameni? Ni mujige mahoya-inĩ, mukiniweka kwa maombi, niĩ nĩngũnyita hĩa. Nĩmũkũmĩria mateke. Nĩgetha wĩra ũrutĩke. So kwa hivyo leo sasa tunachukua check za basari hapa. Basari zetu mtaipata hapa, na tunapeana basari kwa njia tofauti sasa. Hatufanyi vile ilikuwa zamani. Basari ya kaunti ya Kiambu. Mbele mzazi alikuwa anakuja, kulikuwa na basari ya 1000, kulikuwa basari ya 1500, ya 2000, ya nini. Mimi ninajiuliza kama governor, ni shule gani inalipishaga fees ya 1000? Nikuli. Ni vitabu gani hizo za watoto ambazo zinakuanga ni vitabu ya 1000 kwa mtoto? Nikuli. Sasa ndio nimebadilisha mambo ya basari. Saa hizi mtoto yoyote ambaye ameomba basari ndani ya kaunti ya Kiambu, saa hizi minimum basari ni 5000. Na hata hizi cheki zote mumekuja hapa kuchukua siku ya leo, every check ni ya shilingi 5,000, kuna za 10,000 na kuna wengine wanakuja kwa ofisi tunapatia scholarship. Tanyita hii haha, shika vizuri. Mtoto yoyote akiomba basari kwa utaratibu wangu anapewa minimum 5000. Mtoto wa single father, wa single mother ambaye anaenda boarding, huyo tunapatia shilingi 10,000 ndio akienda kwa shule akae huko asome. Mtoto yoyote yatima ambaye hana baba na hana mama, akienda shule huyo mulete na munaonesha huyu ama munaonesha hawa waheshimiwa. Sijui kama Ngatha atakuwa ameingia kwa hii kazi tena ama atakuwa bado ako huko Nairobi. Akiwa area sawa tu kwa hii muhula hii yake. Tusikilizane, mkimuonesha ndio huyu mtoto yatima, huyo ninapatia scholarship asome mpaka amalize mpaka university. Tuamwado itu. Yes, na niko nao wengine nilipatia scholarship wakati ninaingia kukua governor mwaka wa kwanza 2022. Saa hizi nimewatafutia mpaka kazi. Ameenda amegraduate, nimemaliza kulipia na wengine hata nimeajiri kwa county. Nigetha tuthie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tuko pamoja jameni? Eni, sasa mnajua mimi nawaambianga mimi ni mtu nataka kuchukua mambo kwa njia rahisi, na mimi ni mtu naogopa Mwenyezi Mungu kwa vile Mungu ndiye anabariki watu wote. Ama namna gani jameni? Na naheshimu kila mtu. So saa zingine uliona huko wakati nimekuja kubomolewa huko mahali nilikuwa nafanya job. Sasa watu walilia sana na mimi nikasema ule Mungu mwenye anapeana ndiye anachukua na anarudisha. Ama namna gani jameni? Wenye waliharibu mali yangu niliwaambia sawa, mumemaliza kazi yenu ya kuharibu. Mkimaliza yenu inabaki kazi moja ya kurejeshewa sasa. Ama namna gani jameni? Yes, kwa vile ahadi ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo ya kwamba wataharibu itachukuliwa, lakini mwenyewe atafanya nini? Atarejesha. Sasa ile kitu inabaki kwa vile wamefanya yote, sasa ni ya kurejesha, na kurejesha ndio tamu. Ama namna gani? So mimi githĩ mũtikĩmũreganie ndĩ mwana wa single mother. Ni sawa tu, na mimi ndio firstborn kwetu kwa watoto sita. Mama aliaga kitambo. Aliaga kitambo. Baba waliachana, baba akaenda akaaga, mama naye akakaa, alikuwa na hii mambo ya sukari inamsumbua akaaga. Sasa mimi nikabaki ni baba na mama. Na hiyo mlisikia nikisema ni kweli. Mimi kazi yangu ya kwanza kujifundisha ni kwa kioski ya mama yangu, kioski ya makaratasi. Kazi yangu ile speciality nikianza maisha ni kuuza mandazi na chai na kupika mandazi. Ni mahaha mogeja demuruge shabashi moge maka mogeriwo ni gavana kana ni chef. Tuhe mwado itu. Hiyo ndio nilijifundisha. Nimekazana nayo hiyo, nikajifundisha kazi ya mkono huko kwa mijengo. Baada ya hiyo nikaanza kuuza tugari, nauzia mtu yake ananipa 5000, mwingine nikarudisha pamoja mpaka nikatengeneza biashara 40 years, miaka 40. 40 years. Na hiyo mahali unasikia hao watu walikuja usiku karibu thigari mena vuduki na do more than 700 walikuja kubomoa ile kazi ya mikono yangu hii.
For 40 years. Wakawacha zero. Kila kitu, gari, yo nini, water view, vitu ya ofisi, kukanyaga na nini na kuweka kwa maroli na kwenda kutupa Kibera. Sasa hiyo walitupa Kibera, Mungu atatoa mbinguni arudishe kwangu. Atatoa mbinguni arudishe kwangu. Na mimi nilisema sitatusi mtu, sina nini. Nilisoma ile story ya yule Ayubu nikiwa mtoto wa shule. Na sikuwa najua ya kwamba mimi nikiwa miaka ile niko naye nikiwa governor nitaishi ile maisha ya Ayubu siku moja. Lakini Ayubu alikuja akafurahi sana baadaye. Ama namna gani jameni? Kwa vile Mungu alirejesha. Kwa hivyo mtuweke kwa maombi. Hapa niko na cheki ya 390,000 ya watoto ambao wanasoma Blessed Mugutha Secondary. Haha ni hale he, hapa kuna wazazi ambaye wako na watoto kwa Blessed Mugutha. Watano tu peke yako, mkuje hapo tupigwe na nyinyi kapicha mkichukua hii cheki ya 390,000 5 watano tu. Mkuje tupigwe hapa kapicha ya ushahidi. Haya, yeni, eneo na board. Na board hapa. Haya, yeni na uti akasheki hapo huko na board chair yako wapi? Uti shika hapo. Haya, tupigwe kapicha hapo, hora kauka ushahidi. Okay, haya. Ka ushahidi hapo. Sawa sawa. Cheki ndio hiyo. So asanti mwalimu wetu, ne vile board chair ameomba, tuko na culverts hapa. Tuko na culverts hapo. Wapi municipal manager Muraya? Yes. Hizo culverts zenye wameomba tuwawekee. Hiyo hapo. Tuko nazo tayari hapa. Hii ka barabara ya kutoka hapo kukuja this side muipatie first priority. Tuhakikishe ya kwamba in the next 2 weeks hii ka barabara iwe imetengenezwa hapa. Tuhamwe. Alafu sasa mkikaa mwalimu, nataka pamoja na board yako mkuje muongee na huyu kwa hii shule, tuwatengenezee hii uwanja ikuwe uwanja mzuri ya watoto kuchezea. Tuiweke vizuri, tutoe hii top cotton, tuweke nyasi nzuri, tuwamwagie maji, tuweke goal post mzuri huko mzuri, alafu ikuwe pahali kiwanja nzuri ya watoto. Muke mufage nao, haha. Alafu ndio tukue sawa sawa. Haya sawa sawa. So cheki zetu zote hapa ndio hizi zote, na kila mtu atapewa cheki yake hapa leo. So Nkoroi, hakikisha kwamba hiyo kazi imefanyika mkiwa na kamati. To tugukiritwo ati ni muceke ati governor ndokire hindi ya Christmas ni hindi yoka na ni okire na Christmas yake riu noguo gũgũgĩthiĩ tũgwĩka atĩa ũngĩ githĩ toguo. So kwa hivyo tukae tu hapo, tutapanga hiyo mambo ingine yote. Alafu mwalimu kwa vile sikusalimia watoto, ni ndona twana twi haria, wacha nikuachie 20,000 ununue hawa watoto soda, hawa watoto wote mkiwa na board. So we lete hiyo ka 20K tupatie mwalimu ugure. Riu na inyuĩ aciari mũgũikara oro hau tũbange maũndũ na njĩra njega. Tuhe mwandũ aitũ. So si Mungu abariki. Nĩ mũkũrũgama na Wamatangi. Ona gwathiĩ atĩa? Muko na Wamatangi kabisa kwa roho. Nĩ mwaigua wĩra ũrĩa tũraruta? Si kazi inatendeka? Ndio tunasema kazi ndio, na tunasema roho ndio hii. Twĩrwo handũ hamwe. Reke njigue, kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Asanteni sana. Rĩu haha we mwalimu, sasa we enda baia watoto wako kasoda, alafu na inyuĩ mũgĩikare oro ũguo nĩgetha tũbangane wega. Mungu awabariki na watende vyema. Asanteni.
Thank you, thank you. Oh, mnataka kusema roho ndio hiyo? Roho ndio hiyo? Wacha tuone wale wote wako na gavana yetu mikono juu, tuwaone, tuwaone wale wanasimama na gavana, roho ndio hiyo. Basi nataka nipatie mchungaji ili atufungie.